Personally naweza sema sioni wa kulaumiwa mambo ya ukabila juu tulikuta hapo, but shida ni kubaki kwa hiyo ukabila, cause when you're looking for change then you have to change. Juu kitu ya kwanza mi naweza sema ukabila venye iko ndio nikaa imetumaliza. Ndio juu unakuta tunachagua watu kulingana na ukabila and they don't have the ideology ya transformation, the ideology ya kuchange Kenya. Cause so far mi nikiweza ulizwa naweza sema tumalize ukabila, lakini tunaweza maliza ukabila aje? Cause kumaliza ukabila it has to start with individual, mtu mwenyewe. Cause sifai kuangalia huyu nijue huyu ni mtu wa kutoka mlima, ati sijui huyu mtu sasa ni wetu. Nikiangalia nione huyu mtu ako na ideology mzuri, anaweza transform Kenya, then huyu ndio mtu mwenye tunataka atufanyie kazi. But ukabila, hey, ukabila imetushika jo, imetushika kabisa, lakini with time people will change. Venye tu MCA wangu hapa hivi amesema, anaitwa Simon,